Wametambulisha kocha.
Kocha gani bwana? Yanga amenimalizia bando jana. Mimi nimeweka bando jana nafuatilia Yanga. Kocha mfuatilie. Kocha yenyewe hajaanza kufundisha timu ya klabu. Ndio tatizo lilipoanzia. Kocha hajawahi kufundisha timu ya klabu, tatizo.
Umemsoma vizuri?
Narudia, nimemfuatilia, nimemsoma, hakuwahi kufundisha timu ya klabu yoyote, tatizo.
Kuna hizo klabu ambazo wamepita.
Narudia, hajawahi kufundisha timu yoyote ya klabu, tatizo. Shida ya timu hizi labda muelewe, umeona timu inaweza ikawa na kocha mzuri, ila ikawa na wachezaji wabaya, usielewe udhaifu wa timu. Mimi nakwambia wachezaji wazuri ndio wanamboresha kocha na wachezaji wabaya ndio wanamharibu kocha. Yanga wana wachezaji wabaya na ndio maana wanaharibu makocha wazuri. Kama ule Folz ni kocha mzuri, kwa Yanga wana wachezaji wabaya ndio maana wamemharibu ule kocha kaonekana mbaya.
Huyu kocha aliyekuja ni mzuri mbaya?
Mbaya na wachezaji wabaya. Sasa kama kaondoka Folz kocha mzuri na wachezaji wabaya wamemuona mbaya, amemleta kocha mbaya na wachezaji wabaya. Plus, hiyo inaitwa plus jumlisha, ndio hiyo hapo.
Lakini jana umeangalia kikosi chao namna ambavyo wamecheza.
Yanga anacheza mpira mbaya. Kwani si tumeangalia? Kwani Yanga si ametolewa jana? Unajua kama Yanga jana ametolewa? Yanga jana ametolewa. Goli lile limeingia. Zile ni fadhila za Simba. Sasa sisi tumefanya connection, ndio ile pale tumeitengeneza, ndio maana akapita.